Katika masuala mengine, mtazamaji, umewahi kukumbana na watu wasioweza kusikia wakicharaza muziki? Huenda unajiuliza ni vipi mtu akaweza kuimba na hali hana uwezo wa kusikia. Ndiyo taswira ambayo Francis Mtalaki alikumbana nayo katika tamasha la mashindano ya Wakenya wenye ulemavu huo katika eneo moja hapa jijini Nairobi.
You are bad. No, you have to fight me. Ah.
Kwa kuwatizama huenda usiwaelewe ukidhani wanacharaza densi kiholela. Hawa ni walemavu wasio na uwezo wa kusikia waliokusanyika hapa kwa mashindano ya nyimbo baada ya miezi kadhaa ya kunoa makali. Kila kundi lililofika hapa lilikuwa na mtindo wa aina yake ya jinsi ya kuwatambulisha waliofika hapa na vilevile kujaribu kuwafurahisha majaji ambao pia ni watu wasioweza kusikia. Kwangu mimi nililazimika kuandamana na mfasiri wa runinga KTN William Sila angalau niweze kupata uhondo wa kilichokuwa kikiendelea.
Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, the devil goes.
Wimbo huu kutoka kundi hili ndio uliowaacha wengi vinywa wazi, na wakati ulipowadia kwa kila mmoja kujua alama alizokuwa amepata, majaji wakaweza kufanya hivyo baada ya kutoa maoni yao.
Very organized. And also, the way this guy, he fell down and the way you are doing it, just the way a car does, the way you reverse and go forward, such things. You need to do it systematically and nicely.
Lakini ni kwa madhumuni gani waliamua kukusanyika hapa?
Tulikuwa nataka hata hao watu ambao hawasikii wajue hata hao wanaweza, kwa kuwa pia wanakuwa na nyimbo zao tofauti tofauti. God is my blessing.
Jumla ya makundi 27 chini ya shirika la Mission of Deaf Fellowship Kenya yalifika hapa ili kutambua ni kundi gani lenye kipaji cha hali ya juu na kutangamana na walemavu wenzao wasio na uwezo wa kusikia, huku wakitaka serikali kuwashughulikia kutokana na changamoto wanazokumbana nazo. Nilipata kujua ni vipi viongozi kama vile Rais mstaafu Mwai Kibaki, kinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na vile vile Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanavyotambulika kupitia lugha hii.
Pua lake unaliona ni kubwa, hizo nostrils, so tukampa Kibaki. Kuna mwingine tukampa Raila, tuliweka kwenye devu kwa kuwa wakati fulani alikuwa na kidevu, tukampa Raila.
Ama kweli imekuwa ni tamasha za aina yake. Hata mimi nimeweza kujifunza mengi kuhusiana na tamasha hizi. Kwa mfano, unaweza kusema hii ni runinga yako ipendayo ya KTN. Francis Mtalaki, KTN.